Nakusabahi ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi. Operesheni ya kurejesha amani na usalama ikiendelea katika eneo la Kapedo na silaha zikisakwa pamoja na wahalifu waliotekeleza mauaji ya maafisa 21 wa polisi. Maombi maalum yanaendelea hapa jijini Nairobi kutoa heshima kwa maafisa waliouawa Kapedo. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud anahudhuria maombi hayo na anatupa zaidi kuhusiana na hali ilivyo. Mahmud, iwapo unanipata, tueleze jinsi hali ilivyo.
Naam, asante sana Mary Kilobi ukiwa katika studio zetu. Nipo katika jengo la Jogoo hapa katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo maombi maalum yanaendelea kuhusu maafisa waliouawa eneo la Kapedo na majambazi. Vile vile ni hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka idara za usalama na vile vile wabunge kadhaa wamehudhuriwa, ibada ambayo inaongozwa na inspekta mkuu jenerali wa polisi David Kimaiyo na vile vile mwenyekiti wa tume ya usimamizi wa polisi vile vile Johnson Kavuludi na Macharia Njeru wa IPOA vile vile wako hapa. Na katika baadhi tu ya hotuba zao David Kimaiyo ametaka sheria zibadilishwe, hasa ikizingatiwa mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi ya maafisa wa polisi maeneo mbalimbali, akisema kwamba wale wanaofahamika kama wezi wa mifugo katika sheria za Kenya hawafai kuwekwa tu kama wezi wa kawaida, maanake kila wakati wao huvamia wakaazi na huvamia wale jamii za wafugaji na kuua watu. Kwa hivyo wanafaa kuchukuliwa kama wauaji. Na vile vile mbunge wa chama cha TNA Johnson Sakaja amesema kwamba wao kama wabunge wataungana mkono kuhakikisha kwamba baadhi ya sheria hizo zitabadilishwa na kuhakikisha kwamba jamaa hawa ambao wamezoea wizi wa mifugo na kuua watu watachukuliwa hatua na kufunguliwa mashtaka kama wauaji na bali si wezi wa mifugo wa kawaida. Vile vile Johnson Kavuludi amesema kwamba suala la mzozano na vile vile lawama kurushiwa hapa na pale viongozi wa polisi zinafaa kusahaulika. Ni wakati ambapo tumepoteza maafisa wa polisi ambao wamekuwa ni mashujaa wakihudumia Wakenya kudumisha amani. Kwa hivyo anawahisi wanasiasa na viongozi mbalimbali kutaka kuzingatia yale yaliyotendeka na bila kusahau kwamba wasiendelee kurushia lawama viongozi wa polisi kama vile David Kimaiyo na wenzake, hasa wakisema kwamba wamekuwa na utepetevu ndiposa maafisa wa polisi wameuawa. Lakini vile John Muchiri Nyaga ambaye ni mbunge wa Manyatta eneo la Embu amesema kwamba maafisa kama hawa ambao wamekuwa wakivamiwa mara kwa mara, si lazima ikuwe ni kwamba ni uvamizi ambao umekuwa ukiendelea kutokana na wao utepetevu wao, lakini ni kwa sababu baadhi ya maeneo ambao wako ni hali duni ya kufanyia kazi, vile vile vifaa ambavyo wanatumia na silaha ni silaha duni ikilinganishwa na wale ambao wamekuwa wakiwavamia.
Naam, Mohamed Mahmud, asante sana kwa taarifa hiyo ambayo umetupa, na bila shaka mtazamaji, Mohamed Mahmud atakuletea taarifa hiyo kwa kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Na tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa Meru wanaoishi karibu na hospitali ambayo ina chumba cha kuhifadhia maiti sasa wanaishi kwa hofu. Wakazi hao wamelazimika kuishi maeneo hayo ambapo harufu ya wafu huhinikiza kutokana na huduma mbovu inayotolewa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa mujibu wa Suleiman Mohamed ambaye ni mhudumu katika hospitali hiyo, chumba hicho cha kuhifadhia maiti hakijawahi kukarabatiwa tangu kilipoharibika. Chumba hicho kinapaswa kuhifadhi miili 20, lakini kwa sasa kuna idadi ya miili 160. Wakazi wa kaunti ya Meru sasa wanaitaka serikali kukarabati chumba hicho au kukipanua.
Saa hii mili zinawekwa tu madawa tu, maformalin, harufu inajaa kila mahali, na bado wanachoma hata hizi uchafu hapa hapa za masindano na madawa, na bado ukiendapo maternity kuna harufu pia maternity bado ina shimo pia ya kuangusha hizo uchafu za maternity. Pia harufu inakuja wapi? Hapa hapa mtaani tu.
Hiyo mochari inakuwaga chafu sana, Harufu inatukutaga mpaka kwa nyumba na mainzi. Kwanza wakati ile wanazika hawa wanafanya disposal, hatukaagi area hii, tunatafuta pahali ya kwenda kukaa, ni harufu.
Ile mochari tunaitengeneza vizuri, kuongeza fridges, ndio iwe mochari ya kisasa ambayo inahudumia miili. Msiende huko unaanza kushika pua yako.
Kiongozi wa kanisa Katoliki nchini Kardinali John Njue ameilaumu serikali kwa utovu wa usalama ambao unaendelea kushuhudiwa kila kuchao. Akizungumza hii leo mjini Nakuru kwenye kongamano la viongozi wa kanisa Katoliki, Njue amesema kwamba mikakati ya serikali ya kukabiliana na majanga yanayoletwa na ukosefu wa usalama ni hafifu mno. Alitoa mfano wa maafisa 21 waliouawa na wavamizi katika eneo la Kapedo katika kaunti ya Baringo na kusema kwamba alisikitishwa na jinsi ilivyochukua zaidi ya saa 30 kwa maafisa kukabiliana na ghasia kufika sehemu hiyo. Aidha, amesema kwamba ukosefu wa usawa wa ugavi wa rasilimali na huduma za umma miongoni mwa Wakenya ni mojawapo ya vyanzo vya ukosefu wa usalama na ugaidi.
Reminding the government and all Kenyans that corruption is a cancer that is swiftly eating into every part of our society, one that is robbing our children of their legacy. Unless there is a united front against this vice, we will lose our nation to forces of evil.
Idara ya huduma kwa vijana nchini NYS imemsajili mwanamke mmoja tu kutoka kaunti ya Garissa kwenye zoezi la kuwasajili makurutu. Kwa mujibu wa wasimamizi wa zoezi zima, kufikia sasa hawajasajili msichana yeyote kutoka maeneo ya Balambala, Dadaab na Modogashe, hata ule mji wa Garissa walikotarajia kuwasajili wavulana 20 na wasichana 10. Vijana wa kike walisusia zoezi hilo kwa kuwa wangehitaji kuvaa suruali ambayo inakwenda kinyume na maadili na mafunzo ya Kiislamu. Zoezi hilo la kuwasajili vijana lilianza Jumatatu na linatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mwendo wa saa 1 utapata taarifa zaidi. Naitwa Mary Kilobi na kutakia alasiri njema. Kwa heri.